Tunaendelea na kudhihiri. Dhahara maanake nini? Kuna maana mbili ya dhahara. Kuna maana dhahara kudhihiri, kilichokuwa kimefichika kadhihiri, na maana ya pili dhahara ni kushinda, ghalaba yaghlib. Imekuja kwa nini? Fa asbahu dhahirin ya alladhina qala Isa ya sema aya mwisho kabisa sura nini ile, Surat Saf, nasema nini aya mwisho? Nasema nini? Kunu ansar Allah, qala الحواريون نحن أنصار الله فآمن الطائفة الذين آمنوا وكفر الطائفة فأيد الذين آمنوا على عدوهم. Hapa yani akawasaidia Mwenyezi Mungu wale walioamini dhidi ya adui yao, faasbahu dhahirin. Dhahir maana yake nini? Wakawa ndio wao ndio ghalaba, walioshinda na famastau an yadharuhu wamastatau lahu naqba. Pia bimaana dhahara kughilibu, fayyada alladhina amanu. Kwa hivyo wa intadhahara alayhi katika sura Tahrim, pindipo nyinyi wanawake mkakaa mkasaidia saidiana ili mumghilibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye. Fa inna Allaha wa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Dhahir kutia nguvu na kumsaidia. Kwa hivyo hapa dhahara ya pili ni kushinda, kughilibu, na ya mwanzo dhahara kutokeza. Na ikiwa hapa alfasad imekuja imeghilibiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, au dhahara kutokeza ilipokuwa imejificha ikawa imefanya kila kitu kama mustabaha, kimehalalishwa kile kilichokuwa haramu vikidhihiri, basi hapo Mwenyezi Mungu anatia adabu kaumu kwa kufanya vitendo hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye ufisadi katika ardhi baada ya kwamba kuitengeneza. Alfasad kinyume chake islah, kutengeneza, au sio? Na alafu akasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar. Kila kitu kakiwekea mipango yake, kakipangilia na anataka kiende hivyo hivyo na kiendeshwe na watu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapobadilisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hapo ndiyo Mwenyezi Mungu analeta kidogo kwa testi. Na ndio kwa maana akasema katika aya nyingine, wala ittabaa alhaqu ahwaahum, lau alhaq mwenyewe Mwenyezi Mungu angelifuata matamanio yao ingelitokezeni la fasadati samawati wal ardh, ingeliharibika haribika mbingu na ardhi. Walau ittabaa alhaqu ahwaahum, ahwa nini? Matamanio ya nafsi, vile nafsi inavyoelekeza ufanye. Na kwa hivyo akili uliopewa na njia ulionyeshewa na bayani uliokuletea Mwenyezi Mungu kwa njia ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani na hadithi za mtume, na yote haya inatuelekeza katika kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza taa ya Mwenyezi Mungu. Inapofanyika hapo utaona kwamba Mwenyezi Mungu ataiacha dunia hii iwe na rehma, ina kila neema. Na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake amejalia hata kwamba aliposema alhasanatu bi'ashri amthaliha, sio? Anaweza kusema. Kwa hiyo anasema kwa Sheikh Sharawi masala unapofanya jema anakupa hasana 10, au sio? Anasema hasana moja tasturu 10 sayia, ukifanya wema moja inasitiri na kuzuia maovu 10. Kwa maana hiyo hadithi ya Mtume kila hasana thawabu zake kama ni bi'ashri amthaliha, sawa. Kwa hivyo subhanallah, na hii utaona kwamba pengine hata watu wanaomba dua mvua, wanataka wanasali salatu istisqa kuomba dua, wote wale kazi ya bure, na mmoja pengine kajificha chumbani kwake, ya Rab, watu wao wote wametoka nje kwa ajili ya kukuomba, na mimi sasa hivi nakuomba ya Rabbul Alamin, wajalie hawa kwa ombi lao ulikubalie wateremshie mvua. Mara wingu limetanda na mvua teremka. Na imetokezea kisa wakati kina Abdullah ibn Mubarak, mtu mmoja katika watumwa, Tulikieleza kisa hichi kabla, katika watumwa, watu wamekaa msikiti wa Makka, wamezunguka naomba dua saa istisqa, hakuna. Na mmoja mtumwa kenda kakaa pembeni kule, Abdullah bin Mubarak anamsikia, ya Rab, Ya Rabb, ninakuomba na watu wote wamekuja kukuomba wewe, na mimi ninakuomba sasa hivi, hasaa sasa hivi, sasa hivi, teremsha mvua sasa hivi. Mara asema pale pale kukatanda wingu, huyo akapenya asionekane, kakimbia huko, akamfuata akamfuata, akaingia nyumba fulani. Ah, kumbe huyu nyumba fulani mtumishi wake, kumbe mtumwa wake katika watumwa, nimesahau jina lake nani, Ibn Uyaina sijui nani. Almuhim, alipokwenda baadaye akamwambia salamu alaykum. Alaykum salam. Nataka nini? Abdullah ibn Mubarak katika mashekhe wakubwa, watu wa karama wa Abdullah ibn Mubarak katika karne ya pili nafikiri, mwisho mwisho huko au ya katika karne ya pili. Basi Abdullah ibn Mubarak, wala sio mwisho mwisho, katikati. Abdullah ibn Mubarak akaambia, mimi nataka mtumishi katika watumishi wako uniuzie. Akaleta wote, akaambia la, si huyu, si huyu. Akaambia sina, alobaki yule mmoja taabani, haina, hajui kufanya kazi, hajui kutukuta, anataka kusali tu yule atakufanya nini? Kaambia huyu ndo namtaka mimi huyo, hujui siri yake wewe. Huyu namtaka mchukue. Akamchukua, akaambia hebu niambie, wewe unafanya kitu gani wewe, hata dua yako uliyoiomba ikawa ndio iliyokubaliwa na watu wote waliokaa katika msikiti wa Maka wasikubaliwe. Tazama, subhanallah, mtu mmoja anaweza kaambia, ya Rab, umeshanikashifu sasa mbele ya watu, umeshanijua sasa, bora niondoke chini ya ardhi, bora kuliko ala dhahri ardhi. Almuhimu, Mwenyezi Mungu akamjalia akafariki pale. Lakini subhanallah, watu wengine anaweza kuwa mtu mmoja ikawa sababu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu kusita. Halafu anasema kama hadithi moja ya Mtume, bima maana alhadith, ya kwamba laula atfalun rudda, lau isingelikuwa watoto wachanga wenye kunyonyeshwa, wa shuyukhun rukka, na vizee vizee wenye kurukuu na kusujudu na kuomba dua, walbahaimu rutta, na wanyama wenye kula kula majani, basi ningeliwashushia adhabu nikaangamiza. Yani kama hivi vitu vitatu ndio vinazuia adhabu kwa vile vizuri. Watoto wachanga masakini wanakosa gani na wananyonyeshwa, na inge wazee watu wazima wako kurudi kwa Mola wao wanafanya wingi wa ibada, heshima ya uzee na heshima ya ibada yao na salah, na halafu kule kuwafanya mema kwa ajili ya kutengeneza. Halafu kisha wanyama wanyonge maskini wana makosa gani? Leo ingekosea hao angelishusha adhabu akaangamiza watu. Subhanallah. Kwa hivyo masala ya aya hii ya dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, kutokana na nini? Na uchumi wa mikono ya watu, kutokana na vitendo vyao vya uovu binadamu. Sasa basi hawalipi kwa vitendo vyao vyote. Mwenyezi Mungu anasema niwaonjeshe, liyudhiqahum, ili waonjeshe. Hii fasad inakuja hapa, lionjeshe baadhi, sehemu ya yale maasi yao, baadhi alladhi amilu. Inakupa dalili kwamba ile fasadi imedhihiri ni kwamba yale matokeo yaliyotokezea ya ukame na tsunami na mtetemeko wa ardhi na maisha ghali, kila kitu ghali, imepanda bei na nafsi, kutokana na fasadi. Kutokana na fasadi. Kitu gani kinachofanya miaka 30, 50 nyuma, 40, 60 nyuma, mtu anapata kidogo na anastarehe wala hana shida tu. Na leo kila unachokipata kama milioni bado unaona hakikutoshi. Au sivyo? Ghala imekuwa moja katika fasadi ya nchi. Alichokuwa nacho anataka tu kubeba kwa Mungu, na asiyekuwa nacho atafuta kila njia akipate. Atakuwa kama watu, atakuwa na TV, atakuwa na AC, anataka kuwa na nini, anataka yote haya anayotaka, au sivyo bwana? Kwa hivyo ukitizama ufasadi unakuja kutokana na nini? Kutokinai kwa nafsi, na haya yanasababisha mengi kutokezea, na Mwenyezi Mungu anawatia adabu, liyudhiqahum, kuonjesha. Maana yake kwa pachote sahani nzima au kidogo tonge moja mbili kuonjeshe, eh? Maana yake hata hiyo adhabu ni tone ya adhabu ukilinganisha na vitendo vya watu. Liyudhiqahum baadhi, na akataja baadhi, ni baadhi tu, si yote katika makosa wanayofanya, baadhi alladhi amilu, kutoka waliofanya. Na hii lengo lake Mwenyezi Mungu kwa rehma zake. Rehma ya kwanza kwamba anawatia adabu kwa baadhi ya makosa yao. Jambo la pili, anawatia adabu hii kwa ajili la'allahum yarji'un, wapate kurudi, waende straight, wafuate njia inayotakikana kufuatwa. Imefahamika eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anafanya hivyo kwa kudhihirisha fasad Na fasadi hapa inakuwa bimaana nini? Yale maangamizi au yale uharibifu unaotokea katika ardhi kwa amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya haya kwa ajili ya kuwazindua watu. Na ingelikuwa Mwenyezi Mungu anaadhibu kwa kile unachokifanya, basi pasingebakia kitu katika ardhi, kwa mujibu wa aya zinavyosema. Lakini Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehma anampururia binadamu, anamletea kila njia nasaha, na utaona wengine wanarudi kwa muda wao, wanatubu, wakilewa wanaacha kulewa, ikiwa wavuta unga wanaacha kuvuta unga, ikiwa kazi yao za uzinifu na mengineyo na mengineyo wanaacha, ikiwa mambo kufanya kila aina ya maasi wanaacha, wanarudi kwa Mola. Hata pengine ikawa wiki tu mtu anakaa katika maisha, halafu baadaye Mwenyezi Mungu anamuondoa. Hivi ndio mwenyewe Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka, lakini haachi kuleta mambo kama haya ya adhabu kuwaonyesha watu, na hii sana itokezea. Nasikia tsunami iliyotokezea, mtetemeko wa ardhi uliotokezea, mifuriko inayotokezea na mengi mengineyo. Haya yote katika, na sasa hivi juzi imepiga kimbunga kikali huko, si wapi, Sahara, Omani na wapi huko, ndege nyingi zilizuiliwa zisiruke, jinsi upepo ulivyokuwa mkali, kimbunga sasa. Na haya yote ni katika jumla ya Mwenyezi Mungu anafanya kwa ajili ya kuwazindua watu, lakini watu niyam, annasu niyam wa idha matu ntabahu, watu wamelala, wanapokufa ndo wanaamka. Kumbe tumefanya makosa, moto unasubiri. Annasu niyam wa idha matu intabahu. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi.